Hiyo hawa vijana wote wa kijiji hiki cha Nsanza atakayesubutu kuinua tumbo lake na kumfuata huyu.
Nakuhakikishia kabisa mzee Kiti, mimi popote mimi nitaenda, hata yeye kwa mguu mimi nitaenda kijiji hadi kijiji, nitaomba mabinti wote waje. Utaangalia mwanamke yoyote utakayemtaka wewe, hata ungekuwa wanawake watatu, wanne, watano, hata 10, hata wote watakao kuja, mimi nipo tayari nikupatie tu uende nao mzee wangu.
Nyumba ya mzee Kiti, nyumba ya mzee Kiti.
Hivi wewe ni TANESCO, mkandarasi, trafiki au mwokota taka? Tangu umekuja sikuelewelewi. Hizo hizo tu nguo. Awe ndo bru bru.
Ngoja nikuambie kitu hiki kimoja, sawa? Unaziona hizi nguo? Mimi nilikuwa mwanajeshi, nimepigana hizo vita huko, sawa? Nimepigana vita za maji maji na vita za mafuta mafuta, miaka hiyo, miaka ya 1969, sawa? Na kipindi hicho nilivyopigana hizo vita nikashinda. Wewe ulikuwa bado katoto eti katoto. Wewe ulikuwa hata bado hujazaliwa, sijui unaona, na baba yako mwenyewe alikuwa bado ni katoto kadogo ka hapa, yani ulikuwa bado upo kwenye kiuno, sijui unaona. Nikahekenya vita nikashinda. Nilivyoshinda, kapteni wangu akanipa zawadi ya hizi nguo, akaniambia, kijana wangu mstaarabu, mtakatifu, mjeshi, kamanda, nakupa hizi nguo, sawa. Na hili buti, unaliona hili buti la jeje? Hili buti hili nilipewa ulisi na babu yangu miaka hiyo, yani wakati tunazaliwa fyu, nikakutana na buti mlangoni kwamba hili hapa buti, ukikuwa tukawahekenye huko vitani. Na kweli nikaenda kuwahekenya huko, unaona, nimewahekenya we hekenya bunduki tu, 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 nikashinda. Na hili buti nimetoka nalo kuanzia huko Nyarusange kuja hapa kwa mguu, mi sikupanda gari, sijui umenielewa mpaka hapo. Yaani sisi watu wa zamani, sisi watu wa miaka hiyo, sawa, huwa hatupandagi magari. Yaani sisi ni chaka tu chaka. Unaijua hiyo? Yaani ni mpaka unafika unakokwenda. Sijui umenielewa? Nyinyi vitoto vya juzi juzi mkitaka kwenda sokoni, mama tukapande gari. Sisi hakuna hayo. Mimi nimeshawahi kutoka Tanzania nikapita Burundi nikaenda mpaka Kongo kwa miguu.
Hivi wewe usije ukaniona hapa nimekaa ukazani sina akili. Wewe 1900 na ngapi? Wewe kweli ulikuwepo wewe? Au unaniona unanifananisha na mimi mtoto?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe ni kababu, sio katoto. Wewe ni katoto tu. Sasa sikiliza nikwambie. Unasikia? Sasa hapa nataka unisaidie kajambo haka kamoja. Unajua jana wakati nimekaa hapa kwenye kamlango kangu, nilimwona kidogo mama alikuwa anakarangiza karangiza kidogo kanyama. Na kalikuwa kananukia mpaka nikasikia pua zilikuwa zinalalamika. Kwa hiyo kidogo kanichukulie kamoja uniletee. Si unajua sisi huko kwetu tulikuwa tumezoeaga kula manyama ya nanili, kula manyama ya fisi, na manyama poli. Lakini haka kanyama nimekasikia kananukia kiutofauti tofauti. Fanya hivyo sasa.
Mama kasha nikataza mimi kuiba.
Esh. Hi? Sasa kwani we pale unaiba au unakwenda kuchukua? Pale unachukua unaniletea na kahekenya.
Naenda kuchukua ila akinikutaniza.
Ngoja sasa nikupe mbinu za kivita. Mbinu ambazo nimezitumia mwaka 1969. Zipo hivi, ukifika mle ndani unakachukua unakahekenya kwenye mfuko. Sawa? Halafu unaniletea.
Mimi siibagi.
God have mercy upon us.
Sasa mimi naona urafiki mimi na wewe uishie hapa, kwa sababu hutaki kunijali rafiki yako. Sawa, kwa sababu kuna kale kanyimbo ka nani wanakaimba, rafiki rafiki wa kufa na kuzikana, lakini wewe tunakoelekea naweza nikafa usinizike.
Urafiki ufe usife fresh tu. Sawa Mr. Bru Bru. Lione kwanza bichwa kubwa kaa boga la kiangazi.
Iwe umenichana.
Nyumba ya mzee Kiti na nini Naonea bule, kwa mara ya kwanza najifanya mpole, ukishaingia mule ngedele.
We binti,
Mzee Kiti, karibu.
Habari yako?
Shikamoo.
Marahaba. Mwenyekiti nimemkuta.
Yupo baba.
Mwambie na shida naye.
Aya.
Huyu mzee ni moto, serikali imemkimbia. Oh, ay, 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 ay.
Ah, ndio mzee Kiti. Karibu sana mzee wangu.
Asante sana mwenyekiti wangu.
Bila shaka. Nimeona ujio wako. Kuna heri bila shaka.
Ndio. Ah, mwenyekiti, mimi nimekuja.
Ndio mzee wangu.
Taarifa zako nimezikuta nyumbani kwangu kwamba unalalamika ninakaa na watu ambao wewe huwatambui, si ndio?
Sawa kabisa. Ni maagizo ya serikali. Si unaelewa mzee wangu.
Ni kweli kabisa.
Maagizo ya serikali. Karibu sana mzee wangu.
Asante sana. Mimi nimeamua sasa nitie agizo la serikali.
Karibu sana.
Nimekuja na kijana wangu nimtambulishe kwako mfahamu.
Mzee Kiti. Au umepita kwenye gabu gabu?
Ina maana haunielewi?
Mzee Kiti bwana. Samahani lakini au umekula kasigara bwege eti?
Nisikilize mwenyekiti kwa umakini. Baada ya kusema kwamba unahitaji watu wajitambulishe kwako, nimekuja na mgeni wangu kumtambulisha.
Mzee Kiti, mbona uko peke yako? Mgeni wako yuko wapi mzee wangu?
Ulijichanganya na nilikupenda sana, walokudanganya wakasema ovadia, ukapenda sana na nilikupenda sana, walokudanganya ukasema ovadia, over over over. Ah! Ah!
Jirani, mbona kelele sana? Shida nini?
Aha. Nakuona jirani huko unaandaa chakula sungura. Ah!
Jirani, matusi hayo.
Ila si ni kweli hizo mboga mboga za majani wanakulaga sungura, lakini binadamu na watu kama sisi tunakula muchere.
Basi sawa jirani.
Oh, nyumba ya mzee Kiti, nyumba ya mzee Kiti, nyumba ya mzee Kiti, nyumba ya mzee Kiti. Apangishi mabachela, nyumba ya mzee Kiti, apendi utani kwenye.
Ila sasa jirani, tufanye hivi. Mimi na mboga, wewe na mchele. Sasa kwani tusipike wote pamoja?
Kweli nimekuja kuamini kwamba fungu la mkoswaji, yaani ulivyoona umekoswa kamuchere, unataka upike ugali na mboga mboga, umenikumbuka, unatamani tuunganishe nanili kifurushi. Hakuna.
Jamani jirani. Hivyo tu.
Na leo umenilegezea ka sauti, yaani paka nasikia ukiwa unaongea kamwili kana juguma juguma.
Jamani.
Sijawahi kuona hayo mambo. Unajua kule kwetu sisi sijawahi kusikia kabisa mtu ananiongelea ka sauti kalaini laini kama hako. Yaani hapo mimi ndo nanimaliza mutima sasa.
Si tutapika wote lakini.
Ila anajua kunibembeleza, sijawahi kubembelezwa kama hivyo. Unasema?
Fanya basi hivyo nikupikie tule wote.
Sasa sikiliza sasa. Mimi nitakupa tupike. Sawa. Na wakati mimi natoka Nyarusange nilikuja na ligunia humo ndani, limo humo ndani la mchele. Yaani ukinikubali, sawa? Ukinikubali mimi nitakuwa nakupa tu mchele, mchele, mchele mpaka mashavu yajae mchele. Unaona sasa? Sasa sikiliza, mimi nakupa huu mchele upike. Lakini tukimaliza kula sasa, tuingie tukapige story.
Sasa jirani, stori na ndani wapi na wapi? Tukikaa tu hapa nje inakuwa sawa, kwa sababu ndani watu watafikiri vingine.
Sasa hapa nje utapiga story, mara kile kitoto kidogo kidogo kile kinapita.
Kweli umuoni?
Ah, mzee Kiti, umepita kwenye gabogabo wewe.
Huyu hapa.
Ah! Ah, la hila. Mzee Kiti, unamiliki watu wa namna hii?
Sio mmoja, ninao wengi.
Eh?
Kumbe na we ni mwoga eh?
Hapana. Nafikiri mimi ni mwoga. Ah, ah. Mimi sio mwoga mzee wangu.
Ningeshangaa. Kiongozi mwoga.
Mimi hali ya habari ya mfipa. Kijana usinisogelee. Ndio.
Kumbe we ni mwoga.
Kijana habari yako, usinisogelee samahani eti. Ile ambaye anamfipa. Mimi sio mwoga. Aka. Sijafundishwa hivyo kwetu.
Ndio.
Sijafundishwa uoga.
Sasa mwenyekiti,
Ndio maana kama mwenyekiti. Sawa.
Nimefuata maagizo yako.
Ndio.
Tusiishi na watu bwana wasiotambulika kwenye uongozi. Ndio maana nimemleta kwako wewe.
Sawa kabisa. Ah, sasa haina shida. Nimwandike yeye au una wengine mzee wangu?
Ninao wengi, sio mmoja tu. Unamwona huyu? Huyu anaitwa Kanyukunyuku.
Haina shida mzee wangu. Ah, mzee wangu, ukiwa na eka 10 unaweza kupata watu kama hawa kusaidia kulimalima.
Mwenyekiti, wako wengi.
Alhamdulillah.
Ukija vizuri tunazungumza.
Haina shida.
Mimi nachukua matenda ya mahekali. Unaona?
Na ving'ombe vyangu hapa mzee Kiti vinakuhusu, usaidie.
Sikiliza.
Ndio mzee wangu.
We kama unataka kufanya kazi na mimi, hakikisha unaniandalia mchekejo tu.
Shida yako kamjegeje?
Ndio.
Ujegeje. Ujegeje.
Nikupepea kwenye mchekejo.
Ujegeje. Mzee wangu umepata.
Ndio.
Nitahangaikia hilo swala.
Sawa.
Kwa kuwa mtaa umeniamini kunipa hii nzengo, nitashughulikia hilo swala.
Ndio.
Halina shida hata kidogo. Sasa mzee wangu, ko nimwandike yeye tu au niandike wote 10 mzee wangu?
Utajaza daftari mwenyekiti.
Okay.
Mmoja tu atawakilisha.
Sawa mzee wangu. Haya mzee.
Mama, kwa heri.
Nyumba ya mzee Kiti. Apangishi mabachela. Nyumba ya mzee Kiti. Apendi utani kwenye hela. Nyumba.
Mara sijui nani kapita, mara sijui huyu Msukuma na yeye kapita. Sasa ndugu yangu, wapi na wapi? Lakini tukiwa humu ndani tunapiga sitori huku tukiwa tumetulia, si ndio?
Sawa jirani, nimekubali.
Umekubali? Ye kamekubali, naenda kupiga stori huku na kahekenya. Kwa hiyo umekubali? Kama umekubali nihekenyera hapa kwanza, nihekenyera hapa.
Eh, jirani. Ngoja kwanza. Mbona haraka hivyo?
Kwa hiyo hutaki? Basi sasa kama hutaki, unataka nihekenyera hapa hapa.
Ah, jirani basi nataka.
Iye waka mama we. Wapa mchele wapa, andaa kabisa tule tujirambe.
Sawa jirani, usiwaze. Kuhusu swala kupika tu. Mi fundi asikwambie mtu.
Eti
Eh, tena hapo naenda kujifunga kanga. Mcheke mtu kwa mapishi, imeandikwa hivyo.
Umutu
Eh, ndio hivyo.
nimepiga sasa, nikana nini, ngoja nikalete mafuta
Sawa, usahau nyanya, vitunguu na karanga pia.
yote hayo yapo, ngoja nikayalete.
Sawa jirani.
Kuna muda wake za watu anakula, kuna muda anapagawaga na hizo chula, kuna muda wake za watu anakula, kuna muda anapagawaga na hizo chula.
Ukichelewa kurudi kugonga geti ni mara mbili.
We jirani, jirani, we jirani, jirani yo. Sasa we jirani, wewe umeondoka na mchele halafu umefunga na mlango, ndio nini sasa? Yaani kwa kweli majirani wengine sijui wapoje, na hapo nikamchele ka kilo kamoja. Je, ningekupatia hilo gunia sungelibeba kichwani wewe ukaenda mpaka nalo kwenu huko. Amefunga kweli. Sasa na kamchele kenyewe ndo kalikuwa ka kilo kamoja na hata hela sina.
Sasa leo si ninalala njaa na sinaga hayupo. We jirani. Jirani. We jirani yo. Sasa jirani, mimi unanilaza njaa leo. Mimi nakula wapi sasa? Nakwenda kukuroga. Nakuroga kabisa wewe. Yaani mimi leo sijui nafanya nini sasa. Yaani mchele umechukua alafu sema atanisikia. Jirani.
Nini bwana, mbona kelele sana hapo, shida nini?
Sasa ungetoka tukazungumza.
Uzungumze na nani? Kuhusu nini? Na kwa nini?
Mimi jamani yo. Yo. Ai.
Apangishi mabachela, apendi kwenye hela, ishi pale ni kama jela, ukweli inakela, apangishi mabachela,
Wewe Idi wewe!
kwenye hela.
Idi!
Naam.
Pumbavu! Ulikuwa wapi mimi nakuta hadi muda mrefu kiasi hicho? Wewe!
Shikamoo mama.
Sina shida na salamu yako. Nakuuliza ulikuwa wapi?
Baba ananiambia hivi nikitoka shuleni nika flash mind.
Ukarefresh mind? Hivi wewe. Hivi wewe unanitafuta nini wewe mtoto? Kazi za hapa nyumbani unazifanya nani? Kazi hapa unazifanya nani? Haya, haraka sana ukanioshe vyombo. Yaani mimi nitakuja nikuue, muone wewe. Oh. Karibu.
Mama Idi, hiki ulichokifanya sijapendezwa nacho kabisa. Mnyanyasa hivyo mtoto?
Jamani, Baba Idi. Kwani nimemnyanyasa nini? Eh?
Yaani
Mtoto kumwelekeza imekuwa ni changamoto jamani.
tambua hii ni damu yangu. Hiki unachokifanya unamharibu mtoto kiakili. Wataka ishi kama zezeta.
Wewe, kama unaona mimi sio mama sahihi, naomba mtafutie mama mwingine. Naomba usinichanganye kabisa. Umenielewa?
Unasikia Mama Idi? Ninapozungumza mimi baba mwenye mji, inatakiwa unisikilize mimi mume wako.
Utajua mwenyewe.
We jirani.
Niambie jirani.
Nasikia huko.
Leo ngoja tuone kitakachotokea.
Nilifurumike kenyano tu. Ataweza kweli?
Wapi hajiwezi? Si wapigane jamani. Yaani leo kimewaka.
Lakini sasa hapo unajua nini jirani? Amhekenye apua.
Sikiza wewe mwanamke, sijakuleta hapa kuja kuninyanyasia mtoto wangu. Kama umeshindwa kuishi vizuri na huyu mtoto, unaweza ukabeba kilicho chako ukaondoka.
Wapigane tuone nani bingwa.
Nimemesa kuona damu.
Yaani Mungu wangu.
Mwekenye kichwa huyo. Mwekenye amezidi. Hajiwezi huyo. Wewe. Tayari huko kushaanza kuchangamka. Jirani kumechangamka.
Ha! Hivi nyegegenye wakubwa kumbe mjielewi eh? Nilishawazuia kupiga kelele kwenye nyumba yangu. Hamnielewi. Haya, ni kitu gani kinachoendelea hapa mpaka mnamsumbua baba mwenye nyumba nikiwa kwenye majukumu yangu? Nawauliza mburumburu wakubwa nyinyi.
Mimi mke wangu, nilikuwa namuelekeza tu mke wangu jinsi ya kuishi na mtoto wangu.
Tulia wewe, kigodoro mkubwa wewe. Yaani unamrekebisha mke wako kwa kelele zote hizo. Nisikilize vizuri. Nilishasema hivi, mwenye mamlaka ya kuzungumza hapa ni baba mwenye nyumba, ni mimi mzee Kiti mwenye bangalo. Unanielewa vizuri? Unapata wapi ujasiri wa kuongea na mwanamke tena kwa hasira? Na nyie mijusi kenge mnayekaa kwenye mawe. Mnanielewa vizuri?
Sasa mzee, sisi na kenge wapi na wapi? Eh? Unajua kuna vitu vingine usituunganishe na sisi.
Tulia we nole mkubwa wewe. Allah!
Baba mwenye bangaro anazungumza na wewe unafyeka fyeka mdomo lako hapo.
Basi samahani bana.
Ala.
Yameshakuwa mengi.
Sikiliza. Ikitokea mke wako amekuuzi, unatakiwa unifuate mimi baba mwenye nyumba. Kwamba baba mwenye nyumba, mke wangu ana changamoto. Nitamwita mimi, nitazungumza naye. Umeelewa vizuri?
Sawa mzee, nimekuelewa mzee.
Nitamuonya mimi.
Nimekuelewa mzee. Sawa mzee, nimekuelewa.
Ala. Kwa hiyo hawa vijana wote wa kijiji hiki cha Nsanza, atakayesubutu kuinua tumbo lake na kumfuata huyu.
Nakuhakikishia kabisa mzee Kiti, mimi popote mimi nitaenda, hata yeye kwa mguu mimi nitaenda kijiji hadi kijiji, nitaomba mabinti wote waje. Utaangalia mwanamke yoyote utakayemtaka wewe, hata ungekuwa wanawake watatu, wanne, watano, hata 10, hata wote watakao kuja, mimi nipo tayari nikupatie tu uende nao mzee wangu.
Mwajuma malkia wangu.
Abe mume wangu.
Yaani kwa kweli sasa hivi nina enjoy sana mzee Kiti. Yani furaha yangu imerudi. Unajua mpaka kuna wakati ninakuwa nafikiria hivi ulikuwaga wapi kipindi mimi ninateseka na kabaridi peke yangu.
Unaofahamu jua huyu binti?
Binti? Binti gani? Mbona simfahamu?
Lakini kaka, wewe na Chigela mna ugomvi wenu binafsi. Kwa nini mnauleta mpaka kwenye mahusiano yangu?
Nyumba ya mzee Kiti. Oh, nyumba ya mzee Kiti. Nyumba ya mzee Kiti. Apangishi mabachela. Nyumba ya mzee Kiti. Apendi utani kwenye hela. Nyumba ya mzee Kiti. Ishi pale ni kama jela. Nyumba ya mzee Kiti. Kiukweli.